On point.
When I look at you, I see the sun, girl, how you shine on me. Niko mzima kwa sababu ya wewe tu.
Yes. Ibana ni ngoma ya Diamond Platnumz akiwa amemtupia Ne-Yo all the way kutoka pande za maandishi matatu au vipi, kwa mnyama mkali Donald Trump. Na ni moja kati ya ngoma ambayo ina maswali mengi sana mitandaoni baada ya kuvuja. Hata sasa hivi ukipata time yako ya kuweza kuisikiliza hii ngoma yote, unaweza kuingia kupitia perfect255.com uweze kuisikiliza hii ngoma. Baada ya hii ngoma kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, nikaona isiwe kesi. Kwa nini simcheki meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale aweze kuzungumzia kwa nini ngoma haijaachiwa official na ni kwa nini imevuja mitandaoni?
Nadhani hii nyimbo iko mikononi mwa kuna kampuni ambayo tunafanya nayo kazi, kwa sababu wao walituma kwa media zote. Kwa sasa sijui kuna mmoja ya media ambayo walivyoipata huwa wana utamaduni wa kutuma ili kwanza media inasikiliza.
Okay.
Kwa wale walivyoipata wakaenda nayo hewani moja kwa moja.
Okay, so kwa upande wa WCB, mnafanya nini baada ya ngoma kuvuja mitandaoni?
Na tunasubiria muda wetu ambao tuliopanga tuitoe, muda tukifika tunaitoa.
Okay, so mtaitoa mwaka huu au mtaitoa mwakani?
Na tunasubiria kwanza tunafanyaje.
Okay, mnadhani itakuwa na ukubwa kiasi hicho siku ambayo mtaiachia, tofauti na sasa hivi ambavyo imevuja kwenye mitandao ya kijamii?
Hatuna shida. Nguvu ni nguvu ni nguvu. Ni hata kama ikiwa mkono mmoja, kama tukiamua kuwa na nguvu, iwe na nguvu. Siku ambayo tutatoka video ya hiyo ngoma ndio tutaelewa.
Okay.
Sababu video tayari ishaisha.
Lakini watu wengi wanalalamika kama hii ni kama demo hivi, ina maana kuna quality nyingine zaidi ya hii ngoma.
Yeah, wale jamaa walitumia demo walioangalia. Sasa wao wamepata demo na wakaisambaza, ndio maana tulisema.
Okay.
Na tulijua kama bora tuwatumie demo, tukitumia nani ambayo imeisha watatusumbua.
Na baada ya ngoma kuvuja, vipi Ne-Yo alipata taarifa?
Yeah, anajua. Sasa unatambua watu mara kwa mara.
Haina noma Tale, thanks sana bro.
Inshallah.
Okay, huyo ni Babu Tale amepiga story na mimi kupitia On Point kuhusiana na ngoma ya Diamond pamoja na Ne-Yo inaitwa I'll Marry You. Unaweza kupata nafasi yako sasa hivi ukaweza kusikiliza ngoma yote kupitia perfect255.com. Sasa basi, baada ya kupiga story na Babu Tale, nikaona isiwe kesi, acha nimpe shavu bana, mmoja kati ya maproducer ambaye ameweka mizizi mizuri kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava na kujipatia heshima yake, Master J kutoka MJ Records. Nimepiga naye story nyingi sana, lakini moja wapo nikataka kujua inakuwaje ngoma ya msanii mpaka inavuja.
Mimi naona siku hizi imekuwa tu kwamba ni mbinu ya biashara. Umeelewa? Ni kwamba mtu anataka ngoma itoke bila yeye kuonekana kwamba ndo anataka kuitoa, kwa sababu siku hizi wasanii wanategemea sana show, sawa? Hasa kama unafanya show unahitaji nyimbo nyingi kama msanii. Sasa kuna zile official release, afu kuna zile tu ili isionekane ni official, yani wanakuwa wanaitoa kama na wakawa wanatumia sababu kwamba oh, imevujishwa na mtu wa studio au imevujishwa na mtu fulani. Yani kwa ufupi ukiniuliza mimi ndio hivyo vitu nilivyoviona. Yani ni mbinu tu ya biashara.
Okay, kwa mna njia nyingine yote labda ambayo inaweza labda ikavujika kweli, kwa hiyo ni kuvujisha tu kimakusudi hivi?
Haiwezekani bwana. Producer, unajua producer wa studio mpaka yani inakuwaje mpaka ngoma eti wewe unaitoa? Na akili, yani kabisa kama una akili timamu kivipi? Yani kabisa umeimix down, umeweka kwenye CD au umeweka kwenye flash ukaitoa, yani kivipi? Yani wewe sijui utakuwa una matatizo ya akili. Ni process, yani ni process ndefu, unajua huwezi kusema kwamba ni bahati mbaya au useme eti umesambaza kwa email. Yani kabisa ume mix down, ukaiattach kwenye email, ukatuma kivipi?
Okay.
Hata kama umelogwa, yani sio rahisi producer kusema kwamba eti wimbo yani umeusambaza, kwa sababu unajua hapa sio tu kuvujisha, sio tu umempa mtu mmoja, ni kwamba umefikia watu wengi. Kwa hiyo mpaka wewe producer umeweza kudistribute wimbo wa mtu bila kumwambia. Yani njia rahisi ni email au WhatsApp.
Okay.
Umenielewa? Sasa sielewi wewe utakuwa ni mtu wa aina gani mpaka umemix down wimbo, umehamisha kwenye simu, ukatuma kwenye group ya WhatsApp, utakuwa yani ni taira.
That's good. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wanafanya michezo ya kuvujisha labda ngoma hivi na vitu kama hivyo?
Unaona? Sasa hivi haina kiki tena kwa sababu watu ndio wameshaishtukizia. Zamani tulikuwa tunakaa kimya kwa sababu watu walikuwa hawajui.
Okay.
Ilikuwa mbinu ambayo kwa muda ule sawa ni nzuri kwa sababu watu bado hawajaishtukizia, lakini sasa hivi Watanzania ni wajanja, alafu ni kiki ambayo imeshatumika, kwa hiyo haina nguvu tena. Kama unataka kuvujisha sasa hivi inabidi utafute mbinu nyingine.
Okay.
Haifai hiyo kiki, haina dili tena.
Sasa naomba nikusumbue kitu kimoja, nikuulize tu, yani jaribu kuchekecha akili yako kama unaweza kumbuka vitu vingi zaidi. Unaweza kuniambia ngoma moja tu au mbili ambazo ulishia kuzitengeneza ambazo unazipenda mpaka leo kwamba ukisikiza unasema yes, this is classic song of all time. Yaani ngoma ambayo ulihusika kutengeneza wewe mwenyewe.
Bongo Dar es Salaam, Professor Jay, T-shirt na jeans University Corner na Sintobadilika ya Mike T. Yaani hizo ndo ngoma, yaani nazipenda mpaka leo.
Ah, okay. Na unaposikiza ngoma kama hizo unakuwa unakumbuka nini mziki wa kipindi hiko na sasa hivi?
Shida tulikuwa tujatoka kipindi hicho bro. Kipindi hicho tulikuwa tuna hustle bado, kwa hiyo mambo ilikuwa sio mazuri kivile, lakini namshukuru Mungu kwamba well, alinipa kipaji na nikaweza kukitumia kuendesha maisha yangu na ya familia yangu. Mpaka leo watoto wanasoma international kwa sababu ya muziki. Ndio maana naheshimu sana muziki wa Bongo.
Noma. Noma sana.
Bwana.
Okay, kwa mziki ambao unakuwa na change kila siku, kuna kitu gani ambacho unahisi kina miss zaidi kwenye mziki wetu tofauti na zamani yani?
Mimi naona wanaenda sawa kusema kweli. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanapiga hela kuliko hata enzi zetu sisi, au sio?
Okay.
Kwa hela wanatengeneza. Ni kitu ambacho tu kwa mtazamo wangu kinasikitisha ni kwamba mziki zamani ulikuwa ni kama ni rapa, ni mtu ambaye ana kipaji cha kuandika, cha kuflow, umeelewa? Yaani ilikuwa zaidi kuhusu kipaji. Siku hizi mziki sio kipaji, siku hizi mziki ni swaga na kiki.
Yeah, for real.
Kwa hiyo naona watu wana invest sana kwenye Instagram sasa hivi. Kwa kabla mtu hajatoa wimbo anataka scandal.
Okay.
Unajua ile, kwa hiyo yani issue ambayo naona kidogo tunayumba ndio hiyo tu kwamba hatufanyi mziki ambao unaweza kusikika baada ya miaka, hata nilikuwa nataka kusema 30, lakini ukiangalia nyimbo za kipindi kile mpaka leo mnazipigaga na mnaelewa, na bado watu wanaweza wakazisikiliza. Lakini nyimbo za sasa hivi hazina nguvu kama za zamani, kwa sababu watu hawaconcentrate sana kwenye mashairi tena. Hatuangalii tena vipaji. Mtu ambaye hajui kuimba unamtengeneza kwenye kompyuta, ili mradi ni mtu ambaye anaweza kakiki Instagram au kwenye social media, anakuwa ni mtu ambaye unaweza kufanya naye biashara. Kwa hiyo muziki wetu umeenda huko zaidi. Na mimi unanisikitisha, lakini kama ninavyokuambia watu bado wanatengeneza hela, kwa hiyo ndio maana wanafanya.
Okay, tumtegemee labda Master Jay siku moja kurudi kwenye production kwa muda mfupi hivi.
Baba, hapana, mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi, nilishafanya yangu, naelewa huko nyuma nilishasaidia kuchangia kwenye msingi. Kwa hiyo vijana sasa hivi wanaendelea kujenga ghorofa, na wanaenda vizuri tu. Unaona muziki wetu sasa hivi mpaka unakuwa international. Kwa hiyo mimi nishafanya yangu, nimemaliza. Sasa hivi nakula pension.
Lakini pia unakuwa unasaidia kutiatia mkono kama msanii akijaribu kuomba hivi kidogo, labda mixing na vitu kama hivyo.
Mixing, unajua issue ambayo huwezi kuzeeka hata siku moja.
Yeah.
Umeniuliza swali zuri. Ni kwa upande wa sound engineering. Sound engineering hata Ulaya ukiangalia hao wenzetu hao wa hip hop, wa R&B wanarekodi kwenye studio zao, lakini editing, mixing and mastering inafanywa na kwenye studio za wazungu. Unaelewa? Hiyo ni shughuli sasa inahitaji mtaalamu, mtu ambaye amesomea sound engineering. Kwa hiyo kwa upande huo bado nafanya, ni kweli. Kwa maana watu saa nyingine utaona watu wamenipost niko studio, sio kwamba nimetengeneza beat, ni kwamba wameniomba tu niende kwa ajili ya kuwasaidia kwenye mixing, editing and mastering. Kwa hiyo upande huo bado nafanya kweli.
Okay.
Yeah.
Ni producer gani ambao unamkubali kwa maisha yako yote kwenye swala zima la production?
Wapi Bongo au Unyamwezini?
Unyamwezini. Yeah.
Mimi unajua mtu ambaye mpaka leo ndo namheshimu ni Dre tu.
Okay.
Hao wengine wanakuja sasa hivi, unajua hata kwa upande wa producer, kama tulivyoongelea awali kuhusu wasanii kwamba it's not about talent tena. Maproducer sasa hivi ni wagonga beat.
Okay.
Sio maproducer. Unajua producer hiyo ni interview nyingine. Unajua neno producer ni pana sana.
Yeah.
Unaelewa, kwanza tunatumia hilo neno kimakosa hapa Tanzania.
Okay.
Umeelewa? Producer sio anaogonga, anao play piano studio. Producer sio anaopiga bass guitar au electric guitar, umeelewa, au acoustic guitar. Producer yeye kazi yake, yeye anasimamia project, yeye anajua kwamba huu wimbo unatakiwa kusound. Hata wewe unaweza kuwa producer hapo uliko.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye ana vision, kwa Kiingereza wanasema ana vision. Kwa hiyo yeye anasimamia project, anakaa tu kwenye kiti studio. Kwa hiyo pale anakuwa na mpiga kinanda, mpiga bezi, mpiga gitaa, anakuwa na sound engineer ambaye ndo anakaa kwenye mixer. Kwa hiyo yeye anamwambia bwana, mimi nilikuwa nataka kiki iende hivi.
Okay.
Kwa hiyo jamaa anagonga kiki. Snare iende hivi, anamaliza drums. Bwana, kwenye keyboard nilikuwa nataka Ilie hivi, electric piano ilie hivi, umeelewa, au Rhodes ilie hivi. Kwa hiyo yeye ana direct, ndio producer.
Okay.
Kwenye film wanamuita director, kwenye mziki anaitwa producer, lakini sio mpiga beat. Sasa hapa Bongo ukienda kwenye studio utamkuta sound engineer, mpiga keyboard, mpiga gitaa, mpiga bass, kila kitu ndo huyo huyo mmoja.
Kwa hiyo anatakiwa aitwe nani?
Yaani yule sijui hata ataitwa nani, rafiki yangu atapata. Kwa sababu yani ana vyeo vingi, kwa sababu studio za Ulaya bwana, ukienda sound engineer yupo kwenye mixer. Sasa hapa Bongo ndo huyo huyo ambaye atagonga beat, yani sijui hata tutasema ni kivipi. Lakini unaweza kuwa producer kwa hapa Bongo, unaweza kuwa producer na ukafanya vyote hivyo.
Okay.
Yeah, umenielewa. Sasa siku hizi Bongo wengi ni beat makers.
Okay.
Unaona, anagonga tu beat.
Okay, na ni producer gani ambaye Bongo unamkubali kwa maisha yako yote tangia umeanza mziki kwenye swala zima la production?
Mimi mtazamo wangu uko tofauti kidogo. Kwa hiyo ukianza kuniambia hivyo nitakupa list ya watu kama Shirko namkubali sana.
Nani?
Kwa sababu Shirko
Mimi nataka wale watu ambao ulianza nao game yani.
tangia zamani. List yangu hapo ni Majani na Mika.
Majani na Mika Mwamba. Kwa nini umewachagua hao?
Vichwa hivyo. Yaani hivyo ni vichwa vibaya, yaani ni talent ambazo zinakuja na nadhani mara moja kila miaka 10 tuseme.
Okay. Na kipindi hicho kati ya wewe, Mika na Majani kulikuwa na challenge ipi kwenu yani?
Vichwa. Sisi tulikuwa hatuna hela brother, naomba nikwambie tu. Yaani hela unajua ilikuwa sio kama, alafu tulikuwa tunafanya kazi kubwa kuliko hata hawa sasa hivi.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Ngoja nikupe ratiba yetu kipindi hicho. Yaani kwa wiki tulikuwa tunatengeneza at least nyimbo 4.
4.
Kwa hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, nyimbo 6. Jumatatu, Jumanne, Jumatano unagonga biti, wanaingiza vocal. Alhamisi, Jumaa na Jumamosi unafanya mixing. Jumatatu wanakuja kuchukua nyimbo zao. Yaani hiyo ndio ilikuwa ratiba ya kila wiki. Na ukienda kwangu kwa Mika au kwa Pifa unakuta tuna booking za miezi 2, 3. Mika alikuwa anaenda mpaka 4, 5.
Okay.
Yaani watu wameshalipa na wameshalipa ndio wamepewa kalenda. Yaani tulikuwa tunafanya kazi hivyo. Sidhani kama maproducer sasa hivi wanafanya kazi kama sisi tulivyofanya kipindi hicho. Kwa hiyo yani kwa wiki unazungumzia nyimbo 6. Kwa mwezi unazungumzia nyimbo 24.
Okay. Du.
Alafu hits.
Zote kitu yani.
Unaona tofauti ni kwamba sisi yani ratiba yetu ndio ilikuwa hivyo. Wewe mpigia, ukipata kuongea na Mika atakwambia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kazi kama biashara, sio hii ya sasa hivi ya wimbo mmoja afu unataka tu kuanza kuuza swaga na post kwenye Instagram. Kwanza sisi tulikuwa hata hatuna social media. Sisi tulikuwa tunaangalia unafanya kazi ili ukidhi maisha yako. Kwa hiyo 6 songs, yani mimi nakumbuka kabisa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, nyimbo 2, mtu anakuja asubuhi mpaka mchana, mchana mpaka jioni. Kwa hiyo asubuhi unagonga biti, anaingiza vocal. Mchana unagonga biti, anaingiza vocal. Unaelewa? Kwa hiyo yani challenge ni kwamba tulikuwa tunafanya kwa sababu hela ilikuwa ndogo, ilibidi twende kwa speed hiyo.
Okay. E bana, Master Jay, moja kati ya maproducer ambao wanakuja vizuri kwenye game ya Bongo Flava pale kwako MJ Records, namkubali sana Daxo Chal kwa ubunifu wake, jinsi ambavyo wanatengeneza ngoma kwenye matangazo pia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe unaweza kuniambia labda ni maproducer gani ambao wanakuja vizuri kwenye game kwa sasa hivi?
Wako wengi, unajua wako wengi afu wakae siku hizi brother. Yaani producer hata akae miezi 6.
Tatizo hilo.
Kwa hiyo inakuwa ngumu. Hilo swali linaulizwa sana. Sasa nasema basi, yani sielewi sasa producer anakuja leo anakiki miezi 6 afu anapotea.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni unaniruhusu niongelee?
Yeah.
Mimi nahisi ni mtazamo wangu tena nasema. Maproducer wengi pale anapoanza anakuwa hajajulikana, sio? Kwa hiyo anataka kujitangaza. Kwa hiyo yuko tayari kutumika mwanzoni. Umenielewa, ili ajitangaze na wasanii wakubwa. Kwa hiyo kazi nyingi zinakuwa za bure. Unaona? Alafu baada ya muda sasa akianza kusema kwamba anachaji, ndio watu wanaanza kumkimbia. Ndio issue ambayo nimeiona sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo pale mwanzoni anafanya, yani anataka, na tunawajua, anafanya kwa sababu anataka ajulikane. Sasa ukifika muda wewe kutumia kipaji chake ili apate kipato chochote, wanaanza kumchenjia, wanaenda kwa mtu mwingine ambaye yuko tayari kutumika kama yeye kwa bure.
Do? Okay.
Kwa maana mimi nasema maproducer wako yani wana hali ngumu sana kwenye soko la sasa hivi, lakini wasanii wanapiga hela safi.
Okay. Master, thanks sana kwa time yako bro.
Nashukuru bwana, kazi njema.
Haina noma.